MBTV, dira ya maisha yako.
Wa Ta'ala anasema katika Quran, "Iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam." Kwa upande wa elimu aliyotupatia akajiita ni mkarimu zaidi, kuonesha elimu ni bora kuliko yale maumbile ambayo kwamba ametupatia. Na kwa upande wa maumbile akasema yeye ni Alkarim. Kwa nini amesema ni Alkarim? Leo wallahi, muulize mtu yoyote, bosi fulani ya kulipia nyumba, bosi fulani ya kulipia ration, bosi fulani ya kulipia rent, ya kulipia fees, ya kulipia sipitali. Huyo bosi akikuamrisha uende mahali ukamchukulie mzigo wake, utakataa? Hakuna mtu atakataa, atasema lazima niende, kwa sababu si uungwana, si ubinadamu, si usawa. Yule jamaa amenifadhili sana, mimi sina cha kumlipa, akiniamrisha lazima nimtii, na akikukataza jambo lazima ukatazike, kwa sababu wahofia kumkwaza, si ndio? Lakini hebu turudini kati ya hawa binadamu wenzetu wanaotufadhili na Allah alivyotufadhili, ni nani ametufadhili zaidi? Kwa nini binadamu akikufadhili kwa mambo madogo wakubali uwe mtumwa wake, lakini Allah ambao kwamba ni karimu amekuneemesha kwa neema nyingi, sote tunakataa kuwa watumwa wa Allah na kumtii Allah tabaraka wa taala.
Wasallam, waponyeni wagonjwa wenu kupitia sadaka. Sheikh Muhammad Bahero kupitia taasisi ya Together We Can ameamua kuwa daraja kati yako na wanyonge. Toa ulicho nacho ili kuwafariji wanyonge na Allah atakulipa insha Allah. Wasilisha sadaka yako kupitia M-Pesa na akaunti ya benki. Kumbuka, amali ipendezayo kwa Allah ni ile yenye kudumu. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.